Na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kampuni inayomiliki mtandao wa kijamii ya WhatsApp imewataka watumiaji wake kuweka toleo jipya la programu hiyo tumishi baada ya kulengwa na wadukuzi. Kampuni hiyo inasema kuwepo hatarini kwa programu yake tumishi kumefanya wadukuzi kupachika au kusanikisha programu ya kompyuta inayochunguza simu za mkononi bila ya mtumiaji kujua. WhatsApp ambayo inamilikiwa na kampuni ya Facebook imesema shambulio hilo lilianzishwa na mtaalamu wa juu wa masuala ya kimtandao. Zawadi Machibya anatusimulia zaidi.
Watu bilioni 1.5 duniani kote wanatumia WhatsApp wakiamini kuwa ni njia salama ya kuwasiliana. Sasa imebainika kuwa kosa limetokea na kuruhusu wadukuzi kupachika programu ya kompyuta inaweza kudukua mawasiliano kwa simu iliyopigwa hata kama hukuipokea, na hiyo inawawezesha wao kufuatilia kila kitu alichofanya mtumiaji kwenye simu yake.
WhatsApp is a very pervasive application.
WhatsApp ni mtandao wa jamii wenye programu tumishi ya kipekee kabisa.
It's on even when it appears to be off, and also it has very, very appears to be off, and also it has very, very wide-ranging permissions.
Unafanya kazi hata kama unaonekana umezimwa, na pia una maeneo mengi yanayoruhusu aina mbalimbali za matumizi. Ni wazi kuwa unaweza kutumia kamera yako na video kwa sababu tunatumia hivyo wakati tunatumia programu hii tumishi.
So it can obviously use your camera and video because we use that when we're using the app.
Watumiaji wa vifaa vyote vinavyotumia utaalamu wa Apple, iPhone na pia Android wanashauriwa kupakua toleo jipya la programu tumishi ya WhatsApp. Kampuni inayomiliki WhatsApp, Facebook, inasema imeweka wazi hatari hii mapema mwezi huu na ikachukua hatua kuishughulikia. Inaamini kuna watumiaji wachache waliolengwa na kile inachokiita mtaalamu wa juu wa masuala ya kimtandao. Na kampuni moja ya masuala ya usalama ya Israeli ndiyo inayonyoshewa kidole. NSO inaziuzia serikali mbalimbali vifaa vya uchunguzi na usalama, na awali iliwahi kutuhumiwa kuzisaidia serikali hizo kuwafanyia ujasusi wanaharakati wa haki za binadamu.
They do sell to governments to use to fight crime and terrorism.
Wanaziuzia serikali zitumie kupambana na uhalifu na ugaidi, lakini kwa miaka kadhaa iliyopita kumekuwa na ongezeko la ushahidi kuwa kimsingi teknolojia yao inatumika kuwalenga watetezi wa haki za binadamu, kuwatisha kwa kufanya vitendo vinavyokiuka haki za binadamu kwa watetezi hao.
But over the last couple of years, mounting evidence that actually their technologies are used to target human rights defenders, to try and scare them to commit human rights violations against human rights defenders.
Katika taarifa yake, kampuni hii ya Kiisraeli inasema teknolojia ya NSO ina leseni ya kufanya kazi na mamlaka zilizoruhusiwa na serikali kutekeleza jukumu maalum la kupambana na uhalifu na ugaidi. Kampuni haiendeshi mfumo wenyewe. Kuyalinda mawasiliano yetu dhidi ya wote, wadukuzi na serikali, ni vita vinavyoendelea kwa makampuni ya kiteknolojia. Kosa hili limerekebishwa. Bila shaka kuna mengine zaidi ambayo bado hayajajulikana au kugunduliwa. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, tuzungumzie swala hili kwa kina kabisa, tumlete mtaalam wa mitandao ya kijamii.